Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Aliyekuwa katibu mwenezi wa Chadema wilayani Simanjiro mkoani Manyara anaitwa Ambrose Ndege, ambaye aliondoka na kujiunga na CCM, amerejea tena Chadema na kudai kuwa alinunuliwa kwa kupewa shilingi milioni 3, sasa amerudi nyumbani. Ndege akizungumza mji mdogo wa Mererani Julai 27 mwaka huu, amesema alirubuniwa kwa kupatiwa fedha hizo Novemba mwaka 2017 ili aondoke Chadema na kujiunga na CCM.
Namna gani wanavyotapeli wananchi kwamba wanaunga mkono. Na mimi nitakuwa balozi mkubwa wa kusema Chama cha Mapinduzi hakiungi mkono, Chama cha Mapinduzi kinatapeli wananchi kupitia kununua watu. Niko tayari kusimama kwenye majukwaa kueleza nini kitokea. Kifupi ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni matapeli, ila kwangu mimi walishindwa. Kwa sababu gani? Kadi yangu ya chama cha Chadema ninayo 2011 sikuwapa, ambayo kadi yangu mpaka leo ni hai, na naomba nioneshe mbele waandishi wa habari kwamba kadi yangu sikuwahi kuipa Chama cha Mapinduzi.
Hey, boss! Wewe ndio uliwatapeli.
Kwa hiyo ndugu zangu wa chama, ndugu zangu Chadema, nina mambo mawili ya kutaka kusema. Baada ya kuwa nimeonyesha kadi yangu mbele ya waandishi wa habari, naomba hili pia liandikwe, na niko tayari mimi kugharamika gharama hii ya usaliti, kwa sababu nitasema ukweli ili itakayotokea juu yangu basi iwe bahati mbaya. Ni kama Chama cha Mapinduzi wanachokifanya ni utapeli, na hamna mtu anaunga Chama cha Mapinduzi mkono. Kiongozi yote wa Chadema unayemuona anahama kwenda Chama cha Mapinduzi amenunuliwa.
People!
Yaani nimeshahidi jamani, nilipewa hela mimi. Nilipewa shilingi milioni 3, nilikula, na siku nimepanga kwenda kunikabidhi kadi nilizima simu.
People!
Na siku walikuwa wanaenda kunikabidhi kadi ni siku wamkabidhi Bwana Mbilinyi kadi, wanaandaa kikao kwa Lucas Mjaluo, wakiwa wameandaa ukumbi na mtoto wilaya akiwepo. Wakitarajiwa kunikabidhi kadi yao, mimi sikwenda.
Matapeli.
Kwa sababu zile ni hela ni zetu, kasema hawa watu wacha nibebe hela yako na wewe siwezi kujiunga Chama cha Mapinduzi.
Matapeli wanakutana dude.
Kwa ndugu zangu, naombeni sana wana wa Chadema, kwa imani na mimi, mnajua kazi yangu, mnajua juhudi zangu, mnajua namna gani CCM nilivyowadanganya nimeenda kwao, walitaka kuvua nguo watembee uchi kwa sababu walichanganyikiwa kama kweli muungana nao.
Kabisa.
Lakini sasa kuungana na ukoo wa panya, ule ni ukoo wa panya.
Asante sana.
Hakuna panya ambaye anaweza kaokoka mbele ya mkate, hata kama ameshiba tu utafuna tu au uteme chini, kwa sababu ni tabia yao. Kwa ndugu zangu, naombeni sana ili muendelee kuniamini.
People!
Siko tayari mnipe nafasi yoyote uongozi, lakini niko tayari kupanda jukwani kueleza nini kinaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Niko tayari kupanda jukwani kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, kama Mungu ataniweka hai.
People!
Najua tuko na kazi ngumu kidogo. Sasa hivi hatupambani na CCM, tunapambana na polisi CCM.
Hautakufa, utaishi. Asante sana.
CCM wenyewe hatuwezi kupambana nao kwa sababu CCM wamebaki dhaifu sana, ndio maana wanatumia nguvu nyingi kutumia jeshi la polisi. Sasa niwaambie jambo moja, CCM ni wepesi kuliko jambo lolote. Kuna wakati kwa tukifika hapa wanatuona, wanakimbia, wanajificha. Leo tu tunaanza kuogopa CCM.
Hatuwezi.
Naombeni niwaambie kitu kimoja, tuwe tayari kupambania chama chetu.
Asante.
Diwani wa kata ya India Mtu mji mdogo wa Mererani kwa tiketi ya Chadema, Philemoni Oyogo, amesema walikataa shilingi milioni 60 walizopewa yeye na diwani mwenzake Thomas Yohana ili wajiunge na CCM, ila wamefanikisha maendeleo mengi kwenye eneo hilo.
Sasa tunaelekea kumaliza miaka 5. Naamini kwamba kwa uwepo wetu katika nafasi hizo za udiwani kuna namna ambavyo tumeiwakilisha Chadema. Tumeiwakilisha Chadema kwa kipindi chetu, na inabaki kwenye historia kwamba uwepo wa waheshimiwa madiwani wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kata zetu mbili, kuna namna ambavyo imesababisha na kufanya watu waamini kwamba kumbe uwepo wa Chadema mahali popote ina faida kubwa kuliko, ikiwa na maana kwamba tulikuwa wageni, tulikuwa wachanga, Tulikuwa masikini kama walivyosema, lakini uwepo wetu kwa kuelewa na kusimama ilivyo katika nafasi zetu za udiwani, kata zetu mbili ambazo tumeziongoza sisi wawakilishi wao ambao tunatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumesababisha maendeleo makubwa yamefanyika. Ninyi ni mashahidi kwenye swala la kwenye sekta ya elimu, mmeona jinsi ambavyo kazi imefanyika bila shaka, na ni vitu vya wazi. Sisi wakati tunaenda kwenye halmashauri tumekuta waheshimiwa madiwani waliokuwepo walishaazimia kwamba shule ya Songa Mbele, shule ya msingi Songa Mbele inahamishwa, inapelekwa wapi? Hapakuwepo na eneo lililotengwa. Kwa hiyo ni kana kwamba waheshimiwa madiwani waliokuwepo walipendekeza ile shule kufutwa, kwa sababu walisema kwamba shule ile iko kwenye bonde na haifai watoto kuendelea kufanya nini? Kusoma pale. Lakini uwepo wa waheshimiwa madiwani tulienda tukatoa hiyo hoja, tukaleta hoja mpya, na sasa tumefanya ile shule ni kati ya shule ambayo ina madarasa yanayopendeza wilaya nzima Simanjiro. Watasema mambo mengi, watajipendekeza, lakini ni shughuli ambazo zimefanyika wakati uwakilishi huo umefanyika chini ya uongozi wa uwakilishi wa Chadema. Lakini ninyi ni mashahidi, mnaona kazi kubwa iliyofanyika kwenye kituo cha afya. Sasa hivi akina mama wanafanyiwa upasuaji pale pale, wanafanyiwa operation pale pale, na kimekuwa ni kituo cha afya cha kwanza wilaya ya Simanjiro kupata daktari wa usingizi. Amepatikana juzi kama mwezi mmoja, lakini akina mama zaidi ya watu sita, akina mama sita wamefanyiwa upasuaji pale, na upasuaji umefanyika katika ufanisi mkubwa, na ile gari iliyokuwa ikipita pita ikipeleka ikikimbiza akina mama zetu, sasa hivi shughuli hiyo inafanyika kwenye kituo cha afya cha Mererani. Ni juhudi ambazo tumezifanya sisi kwa kumbana mganga mkuu wa wilaya na kuona umuhimu wa kuwepo huduma hiyo katika kituo chetu cha afya. Lakini angalia katika shule ya msingi Jitegemee, ujenzi ambao ulikuwa hujawahi kufanyika katika shule zetu, madarasa ya kisasa na umaliziaji wa nyumba ambayo nyumba ya walimu ambayo imekaa kwa zaidi ya miaka 10. Sasa hivi walimu wanaenda kuishi pale. Lakini tumefanya kazi kubwa ya kubadilisha jengo lililokuwa la bweni ambalo halikufanya kazi kwa zaidi ya miaka 10. Tumeibadilisha sasa ni darasa katika shule ya sekondari Benjamin William Mkapa, na watoto wetu sasa wanasoma pale. Na nilibanana na halmashauri wakaleta madawati 120 na watoto sasa wanapata huduma. Lakini ninyi ni mashahidi, mnaona barabara zetu jinsi ambavyo zinaendelea kufunguliwa, barabara zinapitika kila mahali. Kwa hiyo kwa uwepo wetu sisi wawakilishi waliotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika kata ya Ndiamtu na kata ya Mererani, kuna namna ambavyo imeongeza kasi na ufanisi wa shughuli za maendeleo.
Katibu wa Chadema wilaya hiyo Saitoti Kordun Oyaya amesema chama hicho kinatarajia kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani swala la kuwanunua wapinzani wameshalibaini.
Inaenda kuwa ya Chadema complete. Hatuhitaji kuwa na diwani tena alioning'inia. Kwa sababu zipi? Wananchi waliompigia diwani kura wako wapi? Kama sio kwamba ni zile hujuma za 2015. Kwa hiyo sasa inatakiwa tujipange. Nitamleta bwana mmoja siku moja hapa, tuje tuandae kitu kinachoitwa strategic nzuri, tuchore ile strategic nzuri ili tuweze kutengeneza utaratibu wa ushindi katika kata hizi zote. Tunataka tuhakikishe kwamba tunaiflash CCM Mererani. Mikakati yao ni hiyo, lakini sasa sisi tumewatangulia. Kwa hiyo sisi tuliotangulia tusije tukakubali tukaachishwa tukashushwa, kwa sababu si tayari tumesha kamata, wao wanatafuta namna ya kukamata. Kwa nini tukubali kuwapa nafasi? Kwa hiyo lengo ni kujipanga, na lengo la kujipanga peke yake ni mshikamano na upendo, lakini pia kukipenda chama. Unajua, kama hatukipendi chama tutakuwa tuna hasara kubwa sana, tutakuwa tunapoteza muda. Inatakiwa upende chama kuliko kitu kingine, kuliko mimi hapa, kuliko Mheshimiwa Oyogo.
Oyogo anaweza karubuniwa. Oyogo hapa alikataa milioni 60. Kama angekubali si mngekuwa hamnaye leo. Alikataa milioni 60 na Mheshimiwa Yohana milioni 60. Wengine wamepewa milioni 2 wameondoka, milioni 5 wameondoka. Kwa hiyo ukitanguliza chama hautokuwa hakuna kitu kitakachokuletea shida. Ushawishi utakuja, utabaki imara. Lakini lingine, mwenyekiti alishasema CCM wana tabia moja. Unajua hakuna watu waoga kama CCM, na ndio maana wanatumia nguvu ya dola kututishia. Ni watu waoga. Wakisha kuona una msimamo, mimi naweza kuambia kwamba mimi CCM Simanjiro wananifahamu black and white, lakini hawajawahi kunijaribu hata siku hii. Nilishawajibu siku za nyuma, wamekaa mbali na mimi. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ukiwa uko clear, hawatathubutu kuingiza mkono wao kwa sababu hawajui utawafanya nini au utawajibu nini. Wao wanakusoma. Wakishakuona kwamba wewe ni tumbo tumbo, wanakufuata. Wakishakuona kwamba wewe ni mtu wa luxuries, unapenda starehe, wanakufuata huko kwenye mambo ya starehe. Umenielewa mpaka hapo?
Hata hivyo, katibu mwenezi wa CCM wilayani Simanjiro Samleki Ole Sendeka amekanusha vikali chama hicho kutoa rushwa, ila amesema aliomba kuondoka upinzani na kujiunga na CCM bila kupewa chochote.
Alikuwa Chadema akajiunga na CCM ila leo amerudi Chadema. Alikuwa Chadema akajiunga na CCM ila leo amerudi Chadema. Leo amerudi Chadema. Anadai kwamba alipewa shilingi milioni 3 ndio akatoka Chadema akaja kwenu CCM, sasa hivi amerudi tena kule Chadema. Nini sasa kauli yako? Nini kauli yako juu ya hilo?
Unasema leo amerudi Chadema?
Ndio, akiwatuhumu nyewe kwamba mlimpa milioni 3 CCM.
Yule bwana alirudia Arusha.
Ndio.
Hakurudi hapa Simanjiro, alirudia wazi tena uwanjani.
Ndio.
Na sijasikia kama amerudi Chadema.
Ndio.
Na CCM watu wake hela, watu wanakuja wenyewe kwa kuomba.
Ndio.
Kwa hiyo sijasikia hilo kwamba amerudi wala CCM hajawahi hata siku moja kukaa ikampa mtu hela. Wewe unajua.
Chama kubwa, nguvu ya umma.
Mwenyekiti, katibu, tupigeni picha. Yeah. Picha pamoja jamani. Alafu tuishe kwenye mtandao.
Hii vita tunaanzaga polepole, lakini sasa inakuja kuwa ya moto.
Kwa kubwa, yani inaanza kama treni. Kama treni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.